Rafiki yangu mpendwa, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana pamoja nawe katika somo zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifuata kupitia chaneli yetu. Hivi basi Mungu akubariki tena kwa kuwa nasi katika somo hili la siku ya leo. Hebu tuombe. Baba yetu mtakatifu, na kuomba tena kwa muda huu tunapojifunza neno lako hili pamoja na huyu mtazamaji, acha neno lako hili lipate nafasi moyoni mwetu. Roho Mtakatifu akatufunze zaidi katika jina la Yesu Kristo, amina. Leo nakukaribisha katika somo ambalo linakuwa na kichwa kinachosema imani ya kweli. Imani ya kweli. Na tunapozungumzia imani ya kweli, utaweza kutambua tu ya kwamba kunaweza onekana pia imani ambayo siyo ya kweli. Lakini hapa katika somo hili natamani tuweze kuzungumzia kwanza kuhusu imani ya kweli. Somo hili tutaweza kulizungumzia kwa kuweza kuchukua kisa kimoja ambacho kinapatikana katika Biblia. Mathayo sura yake ni ya 8 kuanzia fungu la 6 mpaka la 10. Unaposoma hapo utakuta habari ya akida mmoja, alikuwa mkuu wa jeshi na alikuwa na mtumishi wake aliyekuwa mgonjwa. Alisikia habari za Yesu ya kwamba Yesu anaendelea kuwaponya watu, naye akaamua kumtafuta Yesu kwa ajili ya huyo mtumishi wake aliyekuwa mgonjwa. Na alipofika mahali Yesu alipokuwa, akamsihi, akamwambia Yesu, nakusihi, mtumishi wangu anagonjwa, amelazwa nyumbani, yeye anapooza. Na Yesu aliposikia ombi lake, huyo akida akamwambia, nitakuja ili nimponye. Lakini jambo la kupekee ambalo nashangaza ni kwamba huyo akida aliposikia neno hili la Yesu akasema, hapana Yesu, haustahili kuingia nyumbani kwangu, mimi ni mzambi, sistahili kabisa kukupokea nyumbani mwangu, lakini nakuomba kitu kimoja, sema neno moja tu na mtumishi wangu atapata kuponya. Sema neno tu, sema neno tu. Yesu aliposikia jambo hili akageukia mkutano mkubwa ambao ulikuwa unamfuata, akawaambia, kwa kweli nawaambieni, sijaona imani kama hii mahali kote katika Israeli. Sijaiona imani kubwa kama hii katika Israeli. Imani ya huyu akida Yesu aliishuhudia kwamba ilikuwa ni imani kubwa. Lakini unaposoma Biblia, imani hii ilikuwa ni imani tu ambayo iliamini nguvu ya neno la Mungu. Ni imani ambayo ilitegemea muujiza kwamba utatendeka uponyaji kwa neno tu la Yesu Kristo. Na unajua kwa nini Yesu Kristo anashuhudia kwamba hii ni imani kubwa? Kwa sababu huyu mtu ambaye alikuja kwa Yesu alikuwa ni Mrumi, hakuwa Myahudi, hapana. Na wale watu wa Rumi, mataifa mengine yote ambayo yalikuwa hayuko katika kabila wa Wayahudi, yalijulikana kwamba ni mapagani na Wayahudi walikuwa wanawadharau. Lakini huyu katika upagani wake bado alikuwa anaamini ya kwamba kila neno litokalo kinywani mwa Yesu lina nguvu, na lina nguvu ya kutimiza kile ambacho Yesu anakisema. Na imani kama hii haikuonekana kwa Wayahudi. Wayahudi walikuwa ni watu wa vitabu, walisoma maandiko matakatifu, lakini walikosewa kitu kimoja, hawakuamini nguvu ya neno la Mungu. Kwa hivyo mpendwa, katika somo hili natamani kukumbusha tu ya kwamba imani kubwa, imani ya kweli ni imani pia ambayo inaamini nguvu ya neno la Mungu. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Isaya 55 ukianzia kwa fungu lake ni la 10 na 11, maandiko matakatifu inasema kwamba kama mvua inaponyesha kwenye udongo, matokeo yake ni kuzalisha mmea, ili mmea uweze kuzalika katika udongo na mkulima aweze kupata mavuno mazuri. Ndivyo ilivyo kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, halitarudi bure pasipo kuzalisha kile ambacho neno hili imetamka. Nguvu ya neno la Mungu. Kuna uwezo na kuna nguvu katika neno. Na wengi wetu tunasoma maandiko matakatifu na tunaliamini kwamba ni kweli, lakini hatujaamini nguvu ya hiyo neno. Na hiyo ndio inakuwa tatizo kubwa kwa Wayahudi. Walikuwa wanasoma vitabu na walijulikana kama ni watu wa vitabu, lakini tatizo yao hawakuamini nguvu ya hiyo neno. Hawakuamini ya kwamba neno la Mungu lina uwezo ya kuzalisha chochote kile ambacho neno inakisema kiweze kuonekana kwa uhalisi wake. Lakini huyo akida mara tu alipokuja na imani kama hii, Yesu akamtazama Na alipomtazama akawatazama wale Wayahudi ambao walikuwa wanajiita kama watu wa vitabu. Yesu akawaambia, mbona sijaona imani kama hii? Ina maana kwamba Yesu alitafuta imani kama hii, na hata leo Yesu angali anatafuta imani kama hii ambayo itaendelea kuamini nguvu ya neno lake. Watu wengi wamesoma vitabu, wamesoma maandiko matakatifu, lakini ni wachache sana ambao wanaamini nguvu ya neno. Mpendwa, natamani uweze kuwa na imani kama hii ya uhakida. Hata kama alikuwa alitazamiwa kama mpagani, lakini tunaweza kujifunza kwake kitu hiki ya kwamba kuna nguvu katika neno la Mungu. Wayahudi walikuwa na tatizo moja, walikuwa wanatamani kwa nguvu zao na kwa uwezo wao, wao ndio waweze kutenda kile ambacho neno la Mungu inasema. Na siku zote unaposoma historia ya Waisraeli, walishindwa kwa sababu walitegemea nguvu zao wenyewe, ili kupitia nguvu zao wao watende kile ambacho neno la Mungu inasema. Lakini hawakuamini ya kwamba neno la Mungu lenyewe lina nguvu ya kutenda jambo fulani katika maisha yetu. Kwa hivyo tunapoanza kuamini nguvu ya neno, hii inakuwa ni imani ya staili nyingine ambayo watu wengi hawana. Watu wengi wanaamini vitu vingi sana, lakini hawaamini nguvu ya neno la Mungu. Ndiyo maana siku ya leo tena katika somo fupi hili, kile ambacho tunajifunza katika maisha ya huyu akida ni kuamini nguvu ya neno. Bado neno hilo hilo lina nguvu mpaka leo, na Mungu ametupatia neno hili, na anatamani tuweze kuweka imani kwa kile ambacho aliweza kukisema, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kutoka na lirudi bure, lakini linatenda kazi katika maisha ya wale ambao wanaamini nguvu ya neno lenyewe. Hivi basi mpendwa, naomba tena katika somo hili ya siku ya leo, Mungu akubariki. Amini kwamba neno la Mungu lina uwezo ya kutenda jambo fulani katika maisha yako. Tazama ahadi katika neno la Mungu, na hizi ahadi uzifanye kuwa zako zote kabisa. Utakapoanza kusoma Biblia na utakuta ahadi nyingi ambazo si ahadi za makaratasi tu. Tuzichukue ahadi hizi katika makaratasi na tuzifanye kuwa ahadi katika maisha yetu, na tuone zinapotimilika katika maisha yetu. Hiyo ndiyo imani ambayo Yesu anatamani aitazame katika kizazi hiki. Naomba Mungu akubariki tena kwa siku ya leo. Amini nguvu ya neno la Mungu. Naomba kwamba neno la Mungu lifanye kazi maishani mwako tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Ulivyowalisha katika jangwa, nasi Bwana utatulisha. Ulivyowanywesha maji toka mwamba, nasi Bwana utatunywesha. Ulivyowatendea Bwana, nasi Bwana usitupite.
Baba wetu mtakatifu, tunaamini nguvu ya neno lako. Chochote kile ambacho uliahidi katika maisha yetu, tukiamini tutakiona kikitekelezwa namna ulivyokitamka, kwa sababu hakuna neno lolote ambalo linaweza kutoka kinywani mwako na likarudi bure. Kwa hivyo Bwana, tupatie imani hii ya kuamini nguvu ya neno lako, na tangu sasa tutembee katika ushindi wa neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen.